Kwa hiyo na kama una malengo, kwa kifupi ni muhimu sana ukayatimiza, na malengo mengi sana kama sio yote yanahitaji pesa, yani yanahitaji pesa. Kwa hiyo kuwa na pesa ni muhimu sana sana ili kuweza kutimiza malengo yetu. Na kitu cha kusikitisha, sijui niseme cha kusikitisha au ndio hivyo society ilivyo. Watu wengi hatujafundishwa. Actually labda naweza nikashare pia kwamba hii presentation actually itakuwa ina mixed languages. Kuna slides zingine zitakuwa zimeandikwa kwenye Kiingereza, zingine zimeandikwa kwenye Kiswahili. Mimi nitaongea sana sana Kiswahili, lakini naweza nikachanganya Kiingereza kidogo, kwa hiyo tuvumiliane hapo, lakini nitajaribu kutoa terminologies tu ambazo ni rahisi tu kuweza kueleweka. Okay? Yeah, kwa hiyo mtanisamee kwa pale mtu ambapo utakuwa kidogo umepata shida, lakini inabidi tu tuende hivyo hivyo. Okay? Sawa. So watu wengi tumefundishwa kufanyia kazi pesa, lakini hatujafundishwa jinsi pesa inavyofanya kazi. Ndio maana watu wengi ukimaliza kama chuo, kama umesoma, kikubwa unachokitafuta ni ajira ili uweze kupata mshahara, maisha yako yaweze kwenda. Umeona? Lakini vile vile mtu saa nyingine ukiona hata ajira haikufai, unaenda kwenye kazi au kwenye biashara, sorry, unaenda kwenye biashara na kikubwa unaangalia tu kwamba okay, nataka niingize kipato. Kwa hiyo unaangalia biashara yangu itaniingizia kiasi gani. Lakini bado unakuta mtu hujajua hii pesa inafanyaje kazi. Kwa hiyo unakuta pesa inaingia lakini kesho huioni. Yaani unaweza ukaangalia, unaweza ukarudi nyuma miaka yako 10 au 5 au 7 depending na umri wako na lini umeanza ku earn income, lakini ukirudi nyuma saa nyingine unaangalia unasema mbona sioni pesa yoyote? Kwa sababu wewe ulikuwa unafanyia kazi tu pesa, pesa inaingia and then unaitumia, lakini bado hujajua jinsi gani pesa inafanya kazi. I hope hizi trainings zitakusaidia kuweza kuona jinsi gani pesa inafanya kazi ili uweze kuwa na a better tomorrow. So mimi ningependa kuanza na hizi naziita sheria 5. Actually zinatoka kwenye kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon, na kule waliziita ni 5 Laws of Gold. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo mimi nimevi edit kidogo, yani okay, nimetranslate kuandika kwenye Kiswahili. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo kidogo labda viendi straight kutokana na kwa, lakini maana iko pale pale. Na actually it's very important labda ukawa hata na kidaftari, ki notebook pembeni, ili vile vitu ambavyo vya msingi unavisikia na una decide kuvifanyia kazi, then uvifanyie, uvi note down, okay? Uvi note down ili viweze kukusaidia huko mbele. It's very easy kusahau ukitegemea yani kumbukumbu ya brain yako, saa nyingine inaweza kukuangusha, okay? So mimi nitaanza kwanza na hizi sheria 5. Zisikilize kwa makini sana, kwa sababu mimi kile kitabu ndio kilinifungua kwenye masuala ya savings. Miaka hiyo nadhani ilikuwa kama 2008 huko 2009 nadhani, au 2008, 2009 hapo. Yaani kile ndio kilinifungua kwenye masuala ya savings to the point ambao nikawa na save mpaka 50% ya my income. Okay? Yaani nilikuwa na hasira na savings. Na of course nitakushauri uje ukikisome baadaye, lakini sheria ya kwanza kabisa inachosema ni kwamba pesa huja kirahisi na kwa kiwango kinachoongezeka kwa yeyote ambaye atatenga si chini ya 10% ya mapato yake ili kujenga utajiri wake wa baadaye na ule wa familia yake. Okay? Kwa hiyo hii sheria ya kwanza inatufundisha kwamba kipato chako kinachoingia au vipato vyetu vinavyoingia tusitumie vyote tukavimaliza. Angalau 10% ibaki kwa ajili ya kujenga ile wealth, kutengeneza utajiri wa baadaye. Umeona? Kwa ile 10% ile inabidi ibaki kwetu sisi, tusiitumie yote. Sasa mara nyingi unakuta pesa inaingia tunaitumia yote na hadi ziada. Ukisema unatumia ziada inamaanisha hadi tunakopa ili tu tuweze kuishi maisha yale ambayo tunataka kuyaishi. Lakini sheria inakwambia itakuja kirahisi na itaongezeka kama tu utaweka pembeni angalau 10% ya mapato yako ili kujenga utajiri wako wa baadaye. Okay? Hiyo sheria number 1. Sheria number 2 inasema hivi: pesa hufanya kazi kwa uadilifu na kwa kupenda kwa mmiliki mwenye busara ambaye ataitafutia kazi yenye kuleta faida hata kuongezeka kama makundi ya wanyama. Okay? Na hapa anaongelea kwamba ile pesa unayoiweka pembeni usiiache tu ikakaa, itafutie kazi, iinvest, iweke sehemu ambayo itazaa na yenyewe. Na anavyosema itaongezeka kama makundi ya wanyama, baadaye utaona kuna concept inaitwa compound interest, kwamba pesa unaiweka inazaa na watoto wake wanazaa na wajukuu wanazaa na vitukuu vinazaa. Kwa hiyo baadaye, baada ya muda mrefu, yani unakuta ile pesa ambayo labda ulikuwa unaiona ni kidogo, ulikuwa unaidharau, yani baadaye inaweza ikawa hela nyingi sana. Yani leo hii unaweza ukadharau ile 50,000 ambayo unaipoteza kwenye jambo lolote ambalo labda si la msingi kwa sasa hivi. Yani ukiiweka hiyo pesa uka earn interest kwa miaka kadhaa, yani inaweza ikawa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo sheria namba 2 inaongelea kwamba zile pesa tunazozipata sasa tuweze kuziinvest ili ziweze kuzaa. Okay, tutaendelea kufundishana concept zingine hapo mbele. Sheria namba 3 inasema hivi: pesa ung'ang'ania kwenye ulinzi wa mmiliki mwenye tahadhari ambaye huwekeza chini ya ushauri wa watu wenye busara juu ya uwekezaji wake. Na hapa anajaribu au sheria inajaribu kutuwarn against kuinvest ovyo ovyo. Lazima tuweze kuwa na kutumia busara, okay? Yani au tuweze kupata ushauri kutoka kwa watu ambao wana busara kwenye hizo masuala ya pesa. Yani ni muhimu sana ukaweza kujua ni watu gani hao ambao wana hiyo busara juu ya uwekezaji wake. Yani usitafute tu njia ambazo hazieleweki eleweki. Warren Buffett anapenda kusema yani rule number 1, never lose money. Rule number 2, never lose money. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu sana ili pesa yako ibaki. Usipokuwa mwangalifu pesa yako haitabaki. Kwa hiyo ndio maana anasema pesa ung'ang'ania kwenye ulinzi. Kwa hiyo inabidi uilinde ile pesa yako isipotee ovyo ovyo. Sio leo mtu kaja kukwambia kuna dili hili, basi na wewe umeshapeleka hela yako kule. Yani tomorrow you will lose all the money. And then tukija kwenye sheria namba 4, okay? Inasema hivi: pesa humpotea yoyote ambaye huwekeza kwenye biashara au madhumuni ambayo hana uelewa juu yake. Actually sheria namba 3 ilikuwa inaongelea mambo ya insurance actually. Yeah. Kwa hiyo hii inasema umpotee yoyote ambaye huwekeza kwenye biashara au madhumuni ambayo hana uelewa juu yake au ambayo hayajathibitishwa na wale ambao wana ujuzi juu yake. Kwamba usiende kuwekeza kwenye kitu chochote ambacho wewe kama wewe haujakielewa. Leo hii hapa mimi naweza nikakufundisha kuhusiana na uwekezaji labda wa UTT, lakini kabla wewe haujaelewa hautakiwi kwenda kuwekeza UTT. Hata kama unaniamini vipi, inabidi na wewe uwe na uelewa, kwa sababu usipokuwa na uelewa baadaye utakuja kufanya decisions ambazo zitakurudisha nyuma. Au should anything happen, unaweza ukaja ukani blame mimi wakati mimi I was very innocent wakati nakushirikisha kile ninachokushirikisha. Kwa wewe unahitaji mwenyewe uweze kuelewa. Bora uulize maswali, bora uende kuongea na watu wengine 10 mpaka ujiridhishe, lakini usifanye mpaka ujiridhishe. Lakini pia kama wewe mwenyewe huwezi kujiridhisha, inabidi uende kupata ushauri kutoka kwa watu ambao wako qualified kwa ajili ya kukupa huo ushauri. Usiende tu kwa mtu yoyote yoyote huko mtaani, okay? Sheria namba 5, na hii ni muhimu sana hii, inasema hivi: pesa humkimbia yeyote ambaye atailazimishia mapato yasiyowezekana au ambaye hufuata ushauri unaovutia kutoka kwa matapeli au anayetegemea ujuzi wake mdogo na tamaa zake katika uwekezaji wake. Na hapa Watanzania wenzangu ndio tunapopataga shida sana. Mimi na ndugu yangu ambaye nilikuja kukutana naye hivi karibuni, akawa ananipa story ya jinsi ambavyo alijiunga na mradi wa kilimo. Unaambiwa wewe unatoa tu hela, hufanyi chochote, sisi tunafanya kila kitu, alafu unatengeneza kiasi fulani. Sikumbuki figures zilikuwaje. Kwa yeye alivyoona kipato ni kizuri na hafanyi chochote, akawekeza milioni 4 yake yote kule. Mpaka leo waga zile pesa zinamstress, hajawahi kupata hata senti back. Na kwa nini? Kwa sababu alitaka mapato ambayo ni makubwa sana. Alitaka kuifanyisha kazi hela impe mapato ambayo hayawezekani.
au amepewa vivutio fulani kutokana na wale watu ambao walikuwa wanaelezea hizi fursa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukahakikisha kwamba wewe mwenyewe unakaa na kutafakari jinsi gani unataka kuiwekeza hii pesa yako, okay? Bila hivyo utakuja kupata changamoto. So hebu tukae hapa na tudiscuss kidogo hapa. Nikiuliza swali, labda mnaweza mkatype hapo kwenye chat. Nataka nikuulize swali. Katika hivi vitu viwili, income yani kipato, expenses matumizi, kitu gani hapa unadhani kina mchango mkubwa zaidi kwa wewe kutofikia malengo yako ya fedha mpaka sasa hivi, au kuwa na, kama una struggle, je, kitu gani hapa kinachangia wewe kustruggle? Kitu gani kinakukwamisha wewe kufika kwenye malengo yako? Naomba tu type hapo kwenye chat. Je, ni matumizi au ni mapato? Kwa hiyo naomba tu type hapo faster faster and then tuendelee. Ngoja nione hapa. Kuna mtu ameandika Nailis Clement amesema yeye ni matumizi yake. Ehe. Mwingine expenses, Vivian amesema hapo expenses. Ehe. Mwingine Muga akasema income. Dr. Gary akasema matumizi, Gloria matumizi, Neyman matumizi, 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 matumizi. Okay, sawa. So nadhani nimeona trend hapo. Trend ya wengi ni matumizi. Zimbwe Juma kasema income, lakini most of you guys mnaona ni matumizi. Na to be honest, yani jibu linaweza likawa vyovyote vile depending na unavyoiangalia, lakini matumizi waga ndiyo cha kwanza. Matumizi waga ndio cha kwanza. Kwa nini? Yani mara nyingi tunapoteza pesa kwa kufanya matumizi ambayo sio ya msingi, sio ya maana. Na hii ni sawasawa na ndoo ambayo imetoboka. Ndoo ambayo imetoboka inapenyeza maji, maji yanapotea. Kwa hiyo sasa kama una ndoo imetoboka, hata ukiongeza maji vipi, bado tu yataendelea kupotea. Kwa hiyo shida ya kwanza kabisa waga ni matumizi. Naamini kuna watu ambao wanatengeneza income less than labda mimi au wewe unaotengeneza, lakini wameweza kufanya vitu vikubwa kuliko sisi tunavyoweza kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kucontrol matumizi yao. Kwa kama unahitaji kweli kubadilisha your financial future, cha kwanza kabisa unahitaji kucontrol your expenses. Na kama kuna sehemu ambayo ni ngumu ni hii. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi unajua, tumeshazoea kuishi a certain lifestyle. I believe hapa wote tulikuwepo ni watu wazima, labda tumesoma, tuna kazi au tuna shughuli zetu tunazofanya. Kwa hiyo tumeshazoea kuishi a certain lifestyle. Kwa hiyo kuishusha ile lifestyle waga ni changamoto sana sana. Nikikwambia leo utoke kwenye nyumba ambayo unalipa 500,000 kwa mwezi, uhamie kwenye nyumba ambayo unalipa 250,000 kwa mwezi, it's very hard for you to do that. Nikikwambia wewe unabeba chakula from home unapeleka, unaenda nacho ofisini, maybe unaweza ukafanya, lakini kuna mwingine inaweza ikawa ni ngumu. Kwa kifupi, hii ndio sehemu ngumu, lakini hatuna namna, tunahitaji kuziba yale matundu yetu ya kwenye ndoo yetu yale, ili tuweze kuwa vizuri. Na kwa nini ni ngumu pia? Kuna huu msemo ambao Warren Buffett aliusema, anasema the chains of habit are too light to be felt until they are too heavy to be broken. Na upenda sana huu kwamba zile tabia, na hapa tunaongelea labda tabia mbaya, na tabia mbaya inamaanisha kwenye finance, sio mambo mengine, kwamba yani unatumia hela ovyo, hauweki akiba na nini. Na hii tabia waga hauoni jinsi inavyokuumiza mpaka inafika sehemu inakuumiza sana na inakuwa ngumu kuiacha. Okay? Lakini haimaanishi kwamba haiwezekani kuiacha. Ndio maana anasema the chains you put around yourself now have enormous consequences as you go through life. Kwamba sasa hivi hiyo minyororo hiyo unajiwekea wewe mwenyewe, lakini itakuja kukuaffect sana huko mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaanza kubadilika taratibu taratibu, na tutaendelea kujifunza. Na unaanzaje kubadilika? Now savings is not easy, kwa sababu vipato vyetu havitutoshi. Vipato vyetu havitutoshi. Kwa savings is not easy. Na I believe utakubaliana na mimi, kuna so many times umesema I say income yangu ya mwezi huu ikiingia na save. Yani na save, umeshajiwekea na amount ambayo uta save. Lakini ile income ikija una save, hausave.
Kwa nini? Kwa sababu tatizo ambalo tunalo mara nyingi tunataka kwanza to spend and then ndo to save. Hiyo ndo problem number one. Tunataka to spend kwanza, alafu tunaangalia je, kimebaki, alafu ndo to save. Sasa kitabaki wapi? Kwa sababu matumizi yetu tayari ni makubwa sana, yaani mahitaji yetu ni makubwa kuliko hata vipato vyetu. Now, wewe kama mtu ambaye umeshawahi, kama wewe kipato chako waga kina fluctuate, okay? Kama kipato chako kina fluctuate, jiulize. Mimi actually ndio maswali nilijiuliza wakati naanza sasa my current discipline ya savings. Mimi income yangu kwenye biashara yangu ina fluctuate depending na mwezi. Kuna miezi inakuwa kubwa, kuna miezi inakuwa ndogo kidogo. Kwa hiyo nilichoanza kujiuliza ni kwamba miezi income yangu ikiwa ndogo naishi vizuri tu, mwezi unaisha vizuri tu, wala sita struggle. And then mwezi ambao nina kipato kikubwa pia naishi vizuri tu, wala sita struggle. Na yani all the times hela inaisha. So nikajiuliza kama naweza kuishi na hela ndogo na hela kubwa pia, inamaanisha ninaweza kusave. Okay? Kwa hiyo hii next thing ambayo nitashare na wewe hapa ndio kitu ambacho wewe unahitaji kukifanya. Unachohitaji kukifanya ni hichi tu, pay yourself first. Yaani jilipe wewe kwanza. Kuna watu hapa mna discipline ya kutoa fungu la 10 kanisani, kwamba hela yenu ikiingia tu unapeleka kama kanisani au msikitini. Very good habit, keep it up. Lakini hatuna discipline ya kujilipa sisi wenyewe pia kwanza. Kwa hiyo cha kwanza unachohitaji, hela yako ikiingia, jilipe wewe kwanza. Ikiwezekana usiione hata ile hela iliyotoka. Nikimaanisha kwamba kama mfano unatumia account ya benki fulani, alafu una account yako ya savings ndani ya hiyo hiyo benki, una set tu standing order kwamba income yako ikiingia watoe kiasi fulani wakipeleke kwenye account fulani, na tutaongea unaweza ukatumia accounts gani. Okay? So cha kwanza kabisa unahitaji kujilipa wewe kwanza. Yaani kama umepata income, mfano watengeneza income ya 500,000, ukijiwekea bwana, mimi najilipa 10% inamaanisha ikiingia tu pap 50,000 inatoka inaenda pembeni. Now nikisema jilipe kwanza, saa nyingine kuna watu wanaweza wakachanganyikiwa, najilipaje mimi kwanza? Concept ilitoka hivi: mimi nikipata income yangu nikalipa kodi, nimemlipa mwenye nyumba. Nikipata income yangu nikaenda nikanunua vitu sokoni, nimewalipa wale wauzaji wa sokoni. Nikichukua income yangu nikanunua bando ya simu, nimeilipa kampuni ya simu. Kwa hiyo expenses zako zote unamlipa mtu mwingine. Na kujilipa wewe kwanza inamaanisha sasa ile hela inabaki kwako. Now, kama nikibakisha hela kwangu alafu nikaenda Jackie naona ame raise hand now, kama una swali linakili pembeni, alafu tutakuja kuulizana baadaye unless una changamoto nyingine. Kwa hiyo naomba maswali tuyajibu baadaye ili tuweze kuflow vizuri, okay? So kama niko wapi sasa, nimepotea hata point yangu hapa. Yeah, kwa hiyo kama unachukua ile 50,000 unaiweka pembeni, unasema unajilipa wewe kwanza. What if nikaiweka pembeni kila mwezi, alafu baada ya miaka miwili nikaichukua ile hela niliyoisave, alafu nikanunua gari. Je, nilijilipa mimi kwanza au sijajilipa mimi kwanza? Actually hiyo inaitwa delayed expenditure, delayed expense, kwamba nimechelewesha tu kumlipa mtu mwingine, lakini sio kwamba nimejilipa mimi kwanza. Kwa my brothers and sisters, ukisema unajilipa wewe kwanza, hiyo hela haitoki, ni kwa ajili ya your future, na nitakuelezea unaiweka kwenye vitu gani, okay? Number 2, unachohitaji cha muhimu sana ni uwe na kitu kinaitwa an emergency fund. An emergency fund ni mfuko ambao una pesa yako kwa ajili ya dharura. Okay? Hiyo ndio an emergency fund. Na emergency fund inatakiwa iwe mara 3 mpaka mara 6 ya matumizi yako ya mwezi. Kwa mfano, kama matumizi yako ya mwezi ni 500,000, then emergency fund yako inabidi iwe na 1.5 milioni mpaka milioni 3. Emergency fund kazi yake ni nini? Emergency fund ipo kwa ajili ya kukusaidia wakati una dharura.
Kuna vitu vinatokea, yani my brothers and sisters, changamoto nyingi tunazozipata kwenye maisha yetu hazitokani na milioni 10, 20. Ukiwa una changamoto ya milioni 10, 20, kuna uzembe umefanya sehemu. Mara nyingi changamoto tunazozipata au ulikuwa na tamaa fulani sehemu hapo afu ikakupiga kibao. Lakini mara nyingi changamoto tunazokuwa nazo ni changamoto za 200,000, 300,000, 500,000, milioni. Yaani hizo ndo changamoto tunazokuwa nazo. Na nikisema emergency, napenda kutumia statement inasema ni kitu ambacho kinakutoa kwenye mstari wako wa kawaida. Kwa mfano labda unatumia gari kufanya shughuli zako alafu limeharibika. Huwezi ukasema utaanza kutumia daladala kama unahitaji gari kwa shughuli zako, unahitaji kuifix. Okay, labda nyumbani kuna appliance imeharibika, labda fridge imeharibika. Huwezi ukakaa bila kustoa vitu kwenye fridge, unaifix, umeona? Kwa vile vitu vya msingi. Na watu wengine wananiulizaga, je, afya? Afya unahitaji kuwa na medical insurance, okay? Hiyo ni important pia. Actually kwenye finance insurance ni very very important ili isije ikakugharimu sana kuweza kujihudumia huko mbele ukipata changamoto yoyote. Kwa emergency fund ni kwa ajili ya vitu kama hivyo, okay? Na si kitu kingine zaidi ya hapo, okay? Very important. Sasa basi, emergency fund hii kumbuka unahitaji kusaidia wakati wa dharura. Kwa hiyo inabidi iwe kwenye sehemu ambayo ni rahisi wewe kuweza kuiaccess. Ikiwa ngumu wewe kuiaccess pia inaweza isikusaidie kihivyo, okay? Lakini tuta discuss how you can do it. Now, kama ni sehemu ambayo ni rahisi kuichukua, it can be anywhere. Kuna watu wanaweka kwenye vibubu, okay? Anakuwa nacho nyumbani. Mwingine ataiweka kwenye chini ya godoro. Okay? Mwingine anaweza akaiweka kwenye bank account, okay? Na ukiwa unaongelea emergency, hii hela wala ufikirii sana interest, kwa sababu akaunti nyingi zenye interest waga zinakubana kwenye matumizi ya hiyo hela, okay? Kwa hiyo emergency fund ukiwa unaiweka uangalii sana interest. Kama utapata account inayokupa interest, well and good, lakini kama hautapata it's fine, you don't need to go for the interest, kwa sababu unahitaji tu sehemu ambayo hela yako itakuwa safe, alafu ukihitaji unaweza ukaenda ukaichukua. Now, najua hapa wengine mtakubaliana na mimi, umeshawahi kusave lakini ikafika siku ukaja ukaitumia hela yako yote, na saa ingine wala hujaitumia kwenye vitu ambavyo ni vya maana au vya msingi. Umeona? Nilikuwa nimeshare hii somo hili kwenye Facebook. My sister akanifuata akaniambia, Edmund, unajua mimi mwenyewe ni na ushuhuda wa emergency fund. Nilikuwa nimeweka hela yangu, sijui kama yupo hapa, alisema atakuja, sijui kama yupo online, lakini alisema mimi niliweka hela yangu and then kuna mtu akapata shida, nikalazimika kumsaidia, kwa hela yangu yote ikaondoka. Umeona? Kwa hiyo I believe kuna watu wengi sana ambao tumewahi kusave alafu tukaitoa ile hela yote kwa sababu kuna kitu kimetokea, kwa sababu hela tunaiona hii hapa ipo. There's no way utakuwa na hela ndani chumbani imekaa, alafu una changamoto, alafu hujaenda kuichukua. Unaichukua tu, simple. Yani your mind haitataka kuhangaika haraka haraka. Okay? Kwa hiyo it's very important me actually nilikuwaga naweka kwenye account. Actually naomba niseme hii, I'm not affiliated na benki yoyote. Kwa vitu ninavyosema hapa ni my experience, na nikikushauri ufungue account fulani ni just from experience au mimi ninayoitumia, lakini sio kwamba ninalipwa na benki yoyote au na any financial compensation. Nasema tu kutokana na vile ambavyo mimi nime experience. So mimi kuna wakati nilikuwa naweka, kuna account ya NMB inaitwa NMB bonus account. Katika research yangu nikaona hiyo inanifaa, nikaweka. Lakini I'm telling you, almost every month nilikuwa naenda kuichukua, naitumia, naanza tena upya. Naichukua, naitumia, naanza tena upya. Kwa sababu ile account ilikuwa nikatazi kuchukua, nikichukua tu ni kwamba inaninyima interest iliyokuwa inanipa. Nikichukua more than twice nadhani sijui a month au kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa naichukua. Kwa hiyo unaenda unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Umeona? Kwa hiyo na wewe mtafuta account ambayo unaweza ukaitumia. Mimi there's an account ambayo naitumia sasa hivi na iko CRDB, inaitwa Dhahabu account. Na nitakwambia why I'm using this account for my emergency fund. Okay, number one, kusave ni ngumu. Kwa hiyo ni very easy kuchukua hela yako ukaitumia. So nilihitaji account ambayo haitaniruhusu kuchukua hiyo hela kirahisi. Najua emergency inabidi nichukue kirahisi, lakini mimi nitaka account ambayo itaniruhusu kuchukua kirahisi, ila iniruhusu kuchukua pale nikihitaji kuchukua. Okay? Hicho cha pili hicho. Kwa Kwa hivyo ndio vitu vikuu viwili ambavyo nilikuwa navitafuta. Na hii Dhahabu account kwanza unaifungua kwa 100,000 na unatakiwa kila mwezi uweke minimum 50,000 na unaifix hiyo account, unaifix kwa miaka 3 mpaka miaka 20. Wewe ndio utachagua, minimum ni miaka 3, maximum ni miaka 20. Na ukishaanza kuweka hela kule, kwanza hauwezi ukatoa ile hela, yani for the first 6 months huwezi kutoa chochote mpaka iishe miezi 6. Lakini pia huwezi kutoa chochote mpaka angalau ifike kama 1,250,000 hivi. Hicho cha pili hicho. Najua tutakuja kwa mtu ambaye atakuwa interested, kama atakuwa na maswali mengi zaidi, aidha anaweza kaenda CRDB au atanitafuta niweze kumsaidia ku explain more. Lakini hauwezi kutoa mpaka baada ya miezi 6, lakini pia huwezi kutoa mpaka at least ifike 1,250,000. Now kutoa kwake kwenyewe sio kwamba utaenda pale benki utaandika slip, naomba kutoa hela hizi kwenye akaunti yangu. No, unaitoa in form of mkopo. Na kuna watu wengine hapa wakisikia mkopo wanashtuka. Mimi mwenyewe I hate mikopo. Okay? Sasa huu nimeukubali kwa sababu kama mbili. Cha kwanza ile process ya mimi mpaka niombe mkopo inamaanisha nikiwa na changamoto nitatafuta njia zingine za kuisolve kwanza, mpaka nikiona ni nzito sana ndo nitaenda. Okay? Na huu mkopo nikiuchukua, kwanza wananipa only 80% ya kiwango changu kilichopo kwenye ile account. Account yangu ndio inakuwa kama dhamana. Kwa hiyo nachukua only 80%. Kwa kama nina 1,250,000, then naweza nikachukua milioni 1. Actually nimeisema ile 1,250,000 kwa sababu minimum unaweza kukopa ni milioni 1. Kwa hiyo lazima ifike ile amount ile at least upate milioni 1. And then wananicharge small interest. Mimi nakumbuka walikuwa wananicharge asilimia kama 11 hivi kwa mwaka, sio kwa mwezi. Na nadhani hapa kuna watu mna testimonies hapa, mshawahi kukopa mkachajiwa interest ya asilimia 10 kwa mwezi, asilimia 20, 30, nimesikia mpaka 40 kwa mwezi. Sasa hii wanakuchaji asilimia 11 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kiwango kidogo sana cha interest unachokilipa. Haina masharti, huo mkopo hauna masharti yoyote zaidi ya hayo niliyokuambia. Kwa hiyo it's very easy kuchukua. Ila cha pili ninachoipendea account ni kwamba kwa sababu sichukui hela kwenye akaunti yangu na kopa, lazima ule mkopo ni ulipe, kwa sababu wananikata from my normal account. Kwa hiyo lazima niulipe. Lakini ningekuwa sina hiyo account, ningeenda nimeichukua hela yangu kwenye kibubu changu hapa, nimeitumia, and then unadhani nini kitanisukuma niirudishe? Si nitaanza kuona kuna changamoto hii, changamoto hii, basi nitarudisha mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao. Mwaka umepita, sijarudisha tena ile hela, everything has stopped. Kwa ndio maana naitumia hiyo account. Now kumbuka nilisema emergency fund inatakiwa iwe 3 times mpaka 6 times your monthly expenses. Now mimi hata nikifikisha hiyo amount bado nitaendelea kuitumia hiyo account kwa sababu nina benefits nyingi ambazo naziona, especially hiyo ya kulazimisha kuirudisha. Okay? Now kitu kingine unachotakiwa kukifikiria kwenye maisha yako ya fedha ni retirement. Retirement. Now hapa na unavyoongea retirement haimaanishi ufikirie ukiwa na miaka 40, haimaanishi ufikirie ukiwa na miaka 50. Watu wengi actually tunafikiria retirement kwa kuchelewa sana. Yaani kama upo hapa ndani na una miaka 20, una miaka 25, unatakiwa uanze kufikiria retirement. Kwa sababu kuna a lot of benefits utazipata kama ukifikiria retirement mapema. Okay? Kwa hapa sasa utaanza kuinvest pesa zako kwa ajili ya the future. Kwa ajili ya the future. Okay? Kwa hiyo yani bila kufikiria retirement hautaweza kufikiria hivyo. Na labda tuongelee retirement ni nini. Watu wengi wanadhani retirement ni umri, kwamba amefika, amezeeka ndo retirement. No, retirement is not that. Retirement actually ni kiwango cha pesa, ni utajiri wako, ni your earning potential from investment, yani investment income, ile passive income. Hiyo ndo retirement. Kwamba retirement unatakiwa uidefine kwamba mimi nataka maisha yangu ya retirement yawe na yaishi kwa milioni labda 10 kwa mwezi, and then uweke investments ambazo zitakufanya uweze kuishi hayo maisha bila wewe kufanya kazi. Hiyo ndo retirement. Kwamba yani una uwezo sasa ukisema okay, labda nataka kuishi kwa milioni 10 kwa mwezi, then tafuta an opportunity ambayo itakufanya wewe una earn milioni 10 kwa mwezi at the age ambayo unataka kuretire bila wewe kufanya kazi. Tupo hapo eh? Very important hiyo. Kwa ukisha define retirement hivyo, una uwezo leo kusema mimi nataka kuretire nikiwa na umri wa miaka 50.
Nataka kuretire nikiwa na umri wa miaka 45, nataka kuretire nikiwa na umri wa miaka 35. It's very possible kama you are young, lakini at the same time unaweza kuanza kuwafikiria na watoto wako kama tayari una familia, sawa eh? Very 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 important. Now tukianza kufikiria retirement, tukianza kufikiria vitu kama hivyo, kuna opportunities ambazo tunaweza kuzitumia kuwekeza pesa zetu, na zingine mmezisikia hapa. Mimi naweza nikashare actually kama tatu hapa zipo. Kwa kuna taasisi inaitwa UTT, unaweza ukaweka hela zako huko, unaweza ukanunua government bonds. Okay, now hizi kama nilivyoelezea mwanzo, leo ni overview, ni general. Baadaye tukihitaji kuingia deeper kwenye any of these tunaweza tukaingia, na I believe pia naweza nikawatafuta wataalam mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali na wao wakachangia about the opportunities. Lakini kwa kifupi, UTT ni sehemu ambayo unaweza ukawekeza pesa. Hizi ndo zinaitwa zile mutual funds, uwekezaji ule wa pamoja, kwamba UTT wao wana invest hela, lakini wanapokea wanakusaidia na wewe kuweka, si nielezeje, yani instead ya mimi kwenda kuinvest mwenyewe wakati mimi sina ile knowledge, okay, sina knowledge ya investment. Unakumbuka zile sheria za pesa, sina knowledge ya kutosha. Instead ya mimi kufanya mwenyewe, nachukua pesa yangu. Kwanza pesa yangu ni kidogo, kuna opportunities zingine hata siwezi kuwekeza kwa sababu pesa yangu ni kidogo. Kwa taasisi kama hizi UTT wanakusanya ile pesa yote kutoka kwa watu mbalimbali, alafu wanafanya uwekezaji wa pamoja na wanakupa interest, sawa eh? Na hii interest inakuwa iko set na inakuwa inaendelea ku accumulate, okay? And then kuna huu mfuko hapa niliuweka kuashiria zile fixed deposits. Fixed deposits unaweka, una agree percentage fulani na hiyo taasisi ulioweka, okay? Kwa labda kama wanakupa percent 10 kwa mwaka, unaiweka hela yako, after that year utaipata na that interest. Government bonds ni kama unaikopesha serikali, okay? Sitaki kuingia deeper kwa sababu iko very very detailed na complicated fulani hivi, lakini kama unakuwa unaikopesha serikali na unazinunua hizi bonds kupitia BOT, wanakuwaga wanatangaza mara kwa mara. I believe tukija kuziongelea tutaingia deeper zaidi, lakini let me talk about UTT kidogo tu. Na UTT ina mifuko sita, ina mifuko sita. Sio kama naiongelea mifuko, na kuonyesha tu kwamba kuna mifuko sita, na kila mfuko una sehemu yake unayowekeza, una potential income zake. Kuna mifuko hapa ambayo always ita grow, kuna mifuko ambayo inaweza ikagrow ikashuka, lakini kumbuka kwenye investment yoyote unaoifanya, yani risk inavyokuwa kubwa, then na potential return nayo inakuwa kubwa. Ndio maana ukiendaga kufanya hizi investments lazima tu watakuuliza, wanataka kujua your risk appetite, yani wewe ni mtu wa kuchukua risk au not. Na watu wanaopenda kuchukua risk ni watu ambao labda ana pesa ya kutosha, lakini wewe kama una pesa zako chache, yani kusema unataka kurisk saa ingine nao sio mzuri, okay? Kwa hiyo utachagua mfuko kutokana na kile unachokitaka. So ukitaka kufungua hizi, of course utahitaji kwenda pale UTT wakupe elimu zaidi na nini, lakini mimi nawekeza kwenye huu mfuko unaitwa bond fund, ndio nauwekeza kwenye huo, na kuna sababu nyingi ambayo nimechagua huu mfuko, na huu mfuko unawekeza kwenye government bonds. Kwa hiyo mimi nawapa UTT, wenyewe wananisaidia kuwekeza kwenye hizo government bonds badala mimi mwenyewe kwenda kwenye government bonds. Na naupenda kwa sababu kadhaa. Najua kama kwenye hii page hapo wameandika, okay, naona hapa haipo, lakini naweza kuwekeza kwanza, nafungua kwa 50,000, which means anybody anaweza akaanza hata kesho. Cha pili, naweza kuongeza hata shilingi 5,000 at any time. Kwa mimi kwenye biashara yangu kila ninapofanya mauzo kuna asilimia naiweka huko. Kwa hiyo hata saa ingine naweka 5,000, saa ingine 10,000, 7,000, hivyo 10,000 na kitu, 20,000, kutokana tu na yale mauzo ambayo niliyafanya na asilimia yangu ambayo najiwekea huko. Kwa hiyo it's very simple, you do it over the phone. Actually I think mnaona hapa hii namba hapa. Najua kuna watu waliniuliza unafunguaje UTT na nini. Sasa ukiingia kwenye hiyo namba hapo kwenye simu yako, ikiwa ni Tigo na Airtel hauhitaji kuwa na bundle, lakini kama unahitaji kuwa na nini inaitwa ile airtime, okay, lakini kama ni Voda unahitaji kuwa na airtime, lakini unaweza ukapiga hiyo namba alafu ukafuatisha ile process ya kufungua account. Unaweza ukafungua account kabisa na nadhani unaweza ukaanza kuwekeza, lakini bado unahitaji kwenda pale ofisini ili kujaza zile form zao zile, muone. Kwa hiyo mimi naupenda kwa sababu kwanza naweza nikaweka nikaanza na kiwango kidogo, lakini naweza nikaongeza kidogo kidogo. Lakini pia hizi opportunities Kiwango cha chini cha kufungua Dhahabu account. Dhahabu account kiwango cha chini ni 100,000. Unafungua kwa 100,000 and then unakuwa unaongeza kidogo kidogo. Now, kumbuka Dhahabu account tunaitumia kwa ajili ya emergency. UTT tunaitumia kwa ajili ya uwekezaji kwa ajili ya retirement, your retirement fund, okay? Kwa hiyo tusi okay, mimi ndo ninavyofanya hivyo. Kwa nini UTT naweza nikaichukua hela yangu kirahisi tu, lakini kule kwenye dhahabu kidogo iko strict kidogo. Lakini kwa nasema kwamba naupenda kwa sababu naweza nikafungua na kiwango kidogo, naweza nikaongeza kiwango kidogo kidogo pia, alafu napata interest, alafu hii interest na yenyewe inazaa interest. Na hapa sasa ndio tunaongelea magic ya compound interest. Kama umewahi kusikia terminology inaitwa compound interest, kwa Kiswahili kuna mtu anaitaga faida jumuishi, nitaielezea hapa sasa hivi. Lakini compound interest jamani, ndio something ambayo tunahitaji kujifunza na kuielewa, kwa sababu usipoielewa hii tu utapata shida, lakini ukiielewa, I say, yani maisha yako yatagrow, yani pesa zako zitagrow balaa. Kuna mtu alinitumia DM kwenye Instagram akaniambia, bro, nataka kujua mambo ya UTT kwa sababu mahesabu niliyopewa na Smart Money Decisions, zile interest alikuwa anaonyesha, nilivyoenda UTT nikakuta sio, na ni kwa sababu alikuwa elewi compound interest ilivyo. Na unataka ni explain compound interest, na kabla sijafanya hivyo, Albert Einstein alisema ndio the eighth wonder of the world, na akasema he who understands it earns it, he who doesn't pays it. Kwa ukisikia anakwambia is the eighth wonder of the world, jua kuna maana. Na actually nikikuonyesha hapa hesabu sasa hivi hapa utasema wow, okay, kweli. Yani actually cha kwanza utasema haiwezekani, haiwezekani, hicho ndio utachokisema. Lakini nataka uone Warren Buffett, sasa hivi of course wealth yake imeshuka shuka na corona, lakini kama kuna mtu ambaye wealth yake imegrow taratibu kwa sababu ana take advantage of compound interest ni Warren Buffett, kwamba haja grow tu ile fast, kidogo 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 kidogo, hela yake inakuwa kidogo kidogo, but surely inakuwa okay. Kwa hiyo Warren Buffett income yake imegrow kwa style hiyo. Now mimi nataka nikupe mfano wa compound interest. Now hapa kwenye screen hapa unachokiona hapa, kwenye angalia chat kama kuna swali nani hapa. Okay. No, sio 1 million, ni Gloria anasema kiwango cha chini ni 1 million. No, Dhahabu account kiwango cha chini ni 100,000. 100,000. Aidha wewe umesoma vibaya au wao walikosea kuandika, lakini ni 100,000. Yeah. Kwa sababu mimi naitumia, labda kama wamebadilisha, lakini I doubt kama wamebadilisha. Okay? Okay, wait. Hii slide haijakaa vizuri hapa. Kuna kitu nyuma hapa tulitakiwa tukione. Sorry. Give me one second nirekebishe hii slide hapa. Haijakaa vizuri, itakiwa kuja tofauti. Okay. Okay, sawa, we are back. So nataka nielezee sasa compound interest, okay? Nielezee compound interest. Ndio tunaendelea na kumalizia malizia. Compound interest sasa, tuchukulie mfano wewe una milioni yako moja. Una milioni yako moja and then umeenda kuiwekeza sehemu ambao unapata compound interest. Now nikisema unapata, kuna simple interest na compound interest. Now compound interest maana yake ni kwamba unaweka hela, unapata interest, na ile temu inayofuata ile interest na yenyewe inapata interest. Okay? I believe nimeelezea hapo vizuri. Sema twende kwenye mfano hapa. Kwa kama una milioni yako moja, alafu umewekeza sehemu ambao wanakupa 10% interest kwa mwaka na umewekeza kwa miaka 5. This is the result ambao utapata. Mwaka wa kwanza utapata interest ya 100,000. Okay? Kwa hiyo balance yako itakuwa milioni moja na laki moja.
Mwaka wa pili sasa watakupa interest sio tu kwenye ile milioni 1, lakini na milioni 1 na 100,000 yote ile. Kwa hiyo interest yako itakuwa imeongezeka kwa shilingi 10,000, kwa hiyo itakuwa 110,000. Okay? Sawa, eh? Ndio interest ambayo utaipata mwaka wa pili, na your total balance itakuwa imefika 1,210,000. Now, kwanza ukiangalia hii kwamba umeweka milioni 1 alafu umepata interest ya 100,000 kwa mwaka, hapa hapa Watanzania wengi ndio wanasema hamna hii kitu haina maana. Yaani niweke milioni 1 alafu nitengeneze 100,000. Maana hiyo 100,000 nadhani ni kama shilingi ngapi? 8,000 sijui 300 kwa mwezi. Kwa hiyo yani anaona ni hela ndogo sana, na hapo hapo ana give up on this, okay? Lakini hebu angalia inavyoendelea kukua. Kidogo kidogo inakuwa, sawa eh? Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, by the time umefika mwaka wa tano interest imeshafika 146,000, okay? Kwa ulikuwa na milioni 1, hujaongeza chochote, lakini umeshapata interest ya 600,000. Now, kutengeneza 600,000 ndani ya miaka 5 kwa kuweka milioni yako moja, sio kitu kikubwa kihivyo. Na unaweza ukaniambia bwana Edmund, mbona nikizungusha hiyo hela kwenye biashara napata hela nyingi? Now, tofautisha biashara na investment. Okay, kumbuka hii huifanyii kazi yoyote. Na mimi nawaambia chukulia kama una biashara ambayo inakuwa kwa 12% kila mwaka au 10% kila mwaka milele, haiachi kukua. Yani for sure hiyo biashara kila mtu atakuwa anaitaka. Sasa ili uone power ya compound interest ni muhimu sana ukaangalia muda, yani uwe na muda wa kutosha. Sasa nataka nikupe mfano tofauti, okay? Sorry, nakuwa nasoma soma na charts hizi in case mtu ana swali au ana kitu cha muhimu ambao nataka kukifanyia kazi, okay? Yeah, okay, sawa, hilo nitalijibu baadaye hilo. So tuchukulie mfano sasa, nataka niweke sasa muda mrefu. So tuchukulie mfano wewe hauna hela yoyote leo, and then ukaenda kuwekeza UTT. Na UTT interest zao ziko around 12% kwa mwaka. So wewe hauna hela yoyote, ukaenda kuwekeza UTT, okay? Na ukasema nitawekeza kwa miaka 30 na kila mwezi nitakuwa naweka 100,000. Kila mwezi nitakuwa naweka 100,000. Of course ungeweza kusema nimeanza na 100,000, lakini nimeweka tu kama hauna kitu, okay? Kwa kila mwezi nitaweka 100,000. Sawa, eh? Na hii UTT wanakupa interest kila mwezi. Kwa hiyo ina compound kila mwezi, ndio maana unaona hapa imesema compounding monthly. Nataka nikuonyeshe kiwango cha fedha ambacho utakuwa nacho baada ya miaka 30. Na hapa ndio utakaposema Edmund, hapana, hicho kitu hakiwezekani. But compound interest, sorry kwa sababu mahesabu yalikuwa mengi, kwa hiyo ikabidi tu nipunguze ukubwa. Lakini kwanza angalia interest ya mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza deposit zako total zilikuwa 1,200,000 na interest uliyoipata ni 80,000 peke yake ule mwaka wa kwanza. Sawa eh? Lakini mwaka wa pili ukafanya the same, lakini interest sasa imekuwa almost 3 times, actually 3 times ile interest ya mwaka wa kwanza. Okay? Kwa interest inaendelea kukua. Interest inaendelea, kumbuka unaendelea kuweka ile 100,000 kila mwezi, haujaacha, unaendelea kuiweka kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi unaendelea kuiweka. Sasa nataka uone mwaka wa 30 ukifika, total wewe ulioweka, total wewe ulizoziweka, okay, ni milioni ngapi? Ni milioni 36. Kwamba unaweka 1,200,000 kila mwaka kwa miaka 30. Lakini hebu angalia total interest uliopata. Total interest uliopata ni milioni 300 almost na 17. Jumla una milioni 350 jumla. Umeona? Now, hebu imagine watu wangapi wanaajiriwa, wanaanza kazi sasa labda na miaka 25 na anakuja kustaafu na miaka 65 na hana pension kama hii. Okay? Lakini kwa kutoa tu 100,000 ukaiweka pembeni ikafanya vitu vingine, then una uwezo wa kubuild wealth kwenye kiwango kikubwa kama hicho. Now, kama nilivyoongea mwanzo, kiukweli ukiangalia interest ni ndogo kwa hapa mwanzo sana, lakini huku mwisho huku ni kubwa sana, na we haikuumizi sana kwa sababu unafanya kidogo kidogo. Kwa una uwezo wa kufanya hiki na bado ukafanya biashara zingine ili uweze kuongeza kipato chako. Kwa hii ndio power ya compound interest. Okay? Ni power compound interest. Najua mtakuwa na maswali baadaye ya compound interest, kwa ngoja ni jump, nitawasaidia kuelezea zaidi wakati mmeuliza maswali. So ili uweze kuanza safari yako mpya ya kwenda kwenye uhuru wa kipato, Cha kwanza lazima uwe na vision. Lazima uwe na vision ya baadaye. Yaani unatakiwa uanze na vision ya baadaye. Yaani kaa alafu fikiria ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 60, yani unataka uwe na maisha ya aina gani? And then uanze kurudi mpaka sasa hivi, ujue ni vitu gani unahitaji kuvifanya sasa hivi ili uweze kuishi yale maisha. Kwa sababu without ile vision there's no way vitu vitaenda. Maandiko yanasema kabisa, where there is no vision people perish. Proverbs 29:18. Kwa wewe mwenyewe inabidi kweli uwe na vision, ujue mimi naenda wapi, kwa sababu usipojua unapoenda utapita njia gani. Lakini ukishajua bana, mimi by the time na miaka 50 nahitaji kuwa hivi, then unaweza ukachagua njia ya kupita kufika. Mimi nishachagua, namshukuru Mungu sana amenifikisha kwenye njia yangu. Nimehangaika miaka mingi lakini nao nimeshafika. Kwa nikiwa kwenye mstari wangu ni yani huwezi kunitoa kwenye ule mstari wangu kabisa, na inanifanya nipate nguvu ya kufanya more. Kwa unahitaji kuwa na vision number one. And then twende kwenye vitu ambavyo sasa unahitaji kuvifanya zaidi ya hapo, okay? Okay, hizi namba zitakiwa kuja baadaye lakini acha zimeshakuja, ina shida. Now kipato chako unatakiwa uweze kukidistribute accordingly. Okay? Now hapa nakupa percentages ambazo unaweza ukaanza kuzifanyia kazi. Now kumbuka tunaita hii ni personal finance. Kama ni personal finance, personal finance waga ni personal. Kwamba kila mtu hapa anaweza akawa na percentage zake mwenyewe kutokana na maisha yake na vitu ambavyo yeye anataka kuviachieve. Okay? Lakini mimi nakupa zile standards ambazo zipo, alafu vingine wewe unaweza ukavifanyia kazi mwenyewe. Cha kwanza kabisa, 10% lazima irudi kwa Mungu. Na yani inabidi ujue kwamba inatakiwa irudi. Unaweza ukastruggle nayo, lakini jua inatakiwa irudi kwa Mungu, na usipopeleka jua unamuibia Mungu. Yani you have to know. Okay? Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe waga na struggle nayo. Okay? Kwa hiyo I understand. Kwa hiyo kama wewe au struggle uko vizuri, perfect. Kama umeshafaulu hapo, kwengine kote wala hakuna shida. Okay? Kinachofuata, 20% inabidi iende kwenye savings zako, at least 20%. Hii ya savings inaweza ikawa more than 20%, ila at least 20%. Okay? Now itaenda kwenye savings ipi tutaona kidogo baadaye, na wewe mwenyewe unaweza ukaedit mwenyewe unavyotaka. Ila mapato, yani matumizi yako hayatakiwi kuzidi 70% ya kipato chako. Kwa hiyo kama unatengeneza milioni 1 kwa mwezi, 100,000 inatakiwa irudi kwa Mungu, 200,000 inabidi iende kwenye savings, 700,000 ndo matumizi yako. Now kama matumizi yako sasa hivi yanazidi 700,000, you must lower them. Kama unaishi sehemu ambayo inakufanya ulipe kodi kubwa sana, ama nenda kwenye sehemu ambayo inakulipa, unalipa kidogo. It's very important hiyo kitu, kwa sababu kumbuka tumeongelea 100,000 kwa miaka 30 ni milioni 350, si ndio? Sasa ukienda tu sehemu ukaokoa 100,000 hapa ukaiinvest, yani that's a lot of money few years down the line. Na unaweza ukaona miaka 30 ni mingi, nakutanaga na watu wa namna hiyo, but my friend, yani you don't know how long you are going to live. Unaweza ukajikuta kweli umeishi miaka 30. Okay? Now why mimi napenda hii percentage, kucheza na percentages? Kwa sababu yani kipato changu kikiongezeka, matumizi yataongezeka, savings zitaongezeka pia. 10% nawapeleka kwa Mungu nayo itaongezeka, kwamba kipato changu kipata kiwa milioni 2, then nitapeleka 200,000 huku, hapa nitapeleka 400,000, matumizi yangu 1.4. Kipato kikishuka na hivi vyangu vyote vinashuka. Kwa sababu problem ukisema na mimi na save milioni 1 kila mwezi, kipato chako kikishuka, je, utaendelea kusave ile milioni 1? Ukisave utaumia huko, umeona? Au utafika sehemu utaona this is too much, hauta save tena, and then you start from the scratch. Okay? Kwa hiyo hivi ndio yani ile standard tu framework ya juu, lakini unaweza ukaiedit, especially hii 70%. Kama uhitaji yote unaweza ukatumia 50%, hiyo 20 ukaiweka kwenye vitu vingine. Sawa eh? So tuongelee the first steps ambazo pia unaweza ukazichukua kabisa. Cha kwanza kabisa unachohitaji kukifanya, na hichi unaweza ukakianza hata kesho. Cha kwanza kabisa unachohitaji kukifanya ni kuwa na kuanza kuijaza emergency fund yako, na unatakiwa uijaze as soon as possible. Kwa kama matumizi yako ya mwezi ni 500,000, then jaza emergency fund yako na 1.5 million as fast as possible. Okay? Ukishaijaza, kama una madeni ndio utaenda kuyalipa madeni. Okay? Na unakwambia hivi, lakini ita depend na ile conditions za madeni yako.
Kuna madeni mengine ambayo huwezi ukaacha kuyalipa, ila nachotaka ujue umuhimu, emergency fund ni muhimu zaidi kuliko madeni. Kama madeni yanaweza kusubiri, yasubirishe. Okay? Jiwekee emergency fund yako, kwa sababu ukilipa deni alafu ukapata emergency, bado utakopa tena, utarudi kwenye madeni, you will never get out ya hilo dimbwi la madeni. Lakini kama umeanza kuweka emergency fund yako ukawa nayo, of course kama umeanza kuweka hizi percentage hautakopa tena, kwa sababu matumizi yako si yatabaki kuwa 70%, hautakopa. Tunakopa kwa sababu matumizi yetu ni 150% au 120%, lakini ukishafanya hivi hautakopa, sawa eh? Kwa hiyo ukishamaliza emergency fund yako miezi 3 kwanza unalipa madeni, and then unakuja unaimalizia emergency fund yako mpaka ifike sawa na miezi 6. Kwa kama ni 500,000 ifike milioni 3. Ikishafika hapo sasa, then unaweza ukaanza kuinvest a minimum of 15% towards your retirement. Hii ndio amount ambayo mimi personally naiweka UTT, ila mimi naweka 20%, siweki 15%, naweka 20. Why 15, why 20? Unaambiwa that's what the rich do. The rich invest 15 to 20% of their income towards their retirement. Kwa hicho ni kitu ambacho na wewe unahitaji kukifanya ili uweze kufika huko ambapo unahitaji kufika. Lakini cha mwisho ni very important ku increase your income. Ukifanya hivi vyote, of course ukishaona your vision ya future, hii inakuja automatically. Utaona kabisa du, kwa hivi kwa income hii ninayoipata siwezi kufika kule ambapo nataka kufika. Kwa sasa unahitaji kuongeza kipato chako. Kwa hiyo unahitaji kwanza kuangalia, je, naweza nikakiongeza hapa hapa ofisini kwangu au kwenye shughuli yangu niliyokuwa nayo? If yes, find ways za kuongeza. Kama unahitaji kupata promotion, unaweza kupata promotion, unaweza uka negotiate salary increase, anzia hapo. And then angalia other opportunities ambazo zipo ambazo zinaweza kukusaidia kutengeneza kipato. Yaani usitoke, yani kama upo kwenye hii call leo, uko kwenye hii training leo, ukatoka ofisini ukakimbia nyumbani kuangalia TV, yani I say you are making a very big mistake. Kwa sababu TV unaenda kuangalia taarifa habari, unaenda kuangalia nini? Inakuongezea nini? You can use that time kutengeneza hela. Watu wako kwenye social media wanatengeneza pesa, na wewe go tafuta kitu unachoweza kufanya, increase your income. Very very important, kwa sababu hizi measures zote ukizichukua bila ku increase income hautaona ile significant change. Imagine kama 100,000 inaweza kukupa milioni 350. What if you can double that ukawa unaweka 200,000? It means unaweza ukaifikia ile kwanza mapema au ukawa na double that amount ile age ikifika, okay, ile time ikifika. Kwa hiyo tunafikia mwisho. So what I would recommend you to do, pia tafuta hichi kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon, ukisome. English yake mwanzoni kidogo iko ngumu ngumu, lakini hivyo hivyo utaelewa tu, kwa sababu anatumia kile Kiingereza kile cha kipindi hicho cha nyuma huko. Kwa hiyo sijui anaita medieval English hivi, lakini utaelewa baadaye, chapters zinakaa kaa vizuri. Very important book, very important book, na inaongelea hizi disciplines za savings. Kitafute kisome kidogo tu, unaweza kukimaliza ndani hata siku mbili tatu. Kingine, follow hii page kwenye Instagram, Smart Money Decisions, an amazing page. Yani hebu ona hizi titles, eh? Small savings add up to big money. Anaongelea kuweka hela kidogo kidogo. Finding money to save, okay? Finding money to save or invest. Anaongelea jinsi ya kuokoa hela sehemu ili upate hela ya kusave na kuinvest. Kwa hiyo kuna a lot of information anaweka huku every day. Of course, so siku nyingine anashindwa kuweka, lakini anaweka frequently. Yani mafunzo mengi yapo humo ndani. Kwa hiyo follow that ili uweze kujifunza zaidi. Na kwa kusema hayo, mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, na sasa nikaribishe maswali ili niweze kuwasaidia kuyajibu. Na unaweza ukauliza maswali kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukatype kwenye chat. Njia ya pili unaweza ukanyosha mkono, alafu mimi naweza nika unmute ukauliza swali kwa kuongea. Okay? Kwa hiyo ngoja nianze kuangalia na huku maswali yaliyoulizwa hapa nyuma kidogo. Okay, sawa. Gloria aliangalia vizuri akaona ni 100,000. Yes, ni 100,000 Gloria. Interest inahesabiwa kwa mwaka. Mfano unaweka 100,000 kwa mwezi, so interest inagaiwa end of the year. Ah, okay. Kama unaweka kwa mwezi then interest kama ni UTT wanakupa interest kila mwezi. Kwa kila mwezi wanaangalia zile deposits zako zilivyokuwa na interest ambao unaweza kui-earn. Kwa Kwa UTT, kwa sababu unakuwa unaongeza kila mwezi kidogo, inakuwa ngumu kuicalculate vizuri kabisa, lakini interest kwa UTT inakuwa inaongezeka kila mwezi kila mwezi, yeah. Alafu hizo pesa unaweza kuchukua kuanzia muda gani, au ndio ukiweka ndio mpaka uzeeke? Na kama ni UTT, then actually hamna UTT, the only part ambao watakufungia usichukue ni ile akaunti ya watoto. Nadhani wana akaunti ya watoto ambayo ukifungua nadhani huwezi kutoa mpaka mtoto awe na umri fulani, lakini hamna any other account ambayo mtu unazuia kufungua, yani kuchukua hela yako. Unaweza ukaichukua hela yako at any time, sawa eh? Kwa hiyo haubanwi na mtu yoyote, unaweza ukachukua hela yako ukaendelea na maisha yako, okay? Kwa hiyo haubanwi kabisa, unaweza ukachukua. How can I get access to the calculator? Haya, sawa, msitoke hata tukimaliza nitawatafutia link ya ile calculator, alafu niwatumie hapa ili muweze kui access. Okay? Yeah. Kuna mtu niliona amenyosha mkono, let me go niweze kumwambia. Oh. Labda alinyosha kwa bahati mbaya, siuoni tena. Okay. So wakati naendelea kusubiri mikono inyooshwe, let me look for the calculator link. Okay. Naituma from another phone. Okay, nimeituma hiyo calculator link. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo site and then ukaitumia kwa ajili ya kufanya mahesabu yako. Okay? Kwa hiyo I believe tumepata kujifunza. Mimi niwashukuru kwa kuwepo kwanza. Yeah. Umeona compound interest ilivyokuwa noma, eh? Kwa hiyo yani compound interest inahitaji uvumilivu. Inahitaji sana uvumilivu. Wengi tunakosa uvumilivu, ndio maana hatuoni the power of compound interest. Lakini ukiwa mvumilivu utaona the power of compound interest. Na pia compound interest ukitaka kuiangalia vizuri pia, think about your kids. Think about your children. Yani kama leo mtoto umemzaa leo, ukaanza kumwekea 100,000 tu kila mwezi, baada akati anatimiza umri wa miaka 30 atakuwa na milioni 350 kwenye akaunti yake, kama unaendelea kumwekea 100,000 kila mwezi. So hebu imagine kama ukafanya hivyo kwa mtoto, au wewe wazazi wako au mzazi wako angekufanyia hivyo, by the time una miaka 30, kama sasa hivi umeshaifikia, labda imagine ungekuwa wakati una miaka 30 ungekuwa na hizo amounts. Okay, au kama hujaifikia, imagine kweli ukifika ungekuwa nazo. It's a lot, it's a lot. Inaweza kubadilisha vitu vingi. Okay, kuna mtu hapa ameuliza, amechelewa kidogo, hajanipata hapo kwenye Dhahabu account. Dhahabu account, okay. Dhahabu account ni account ambayo ipo CRDB, unafungua unaifix kwa miaka at least 3, unaifungua kwa 100,000, unalazimika kuweka at least 50,000 kila mwezi, na kwa sababu umeifix kwa miaka 3 hauruhusiwi kuchukua hiyo hela, lakini ukihitaji kuchukua hela unaiomba kama mkopo. Mkopo una interest ndogo tu, inatofautiana, lakini mi nilikuwa napewa interest, nachajiwa interest ya 11% hivi kwa mwaka, sio kwa mwezi. Kwa hiyo mimi nilianza kuitumia hii kama njia ya kuweza kupata hela bila kuhitaji kukopa ile mikopo ya mtaani huko ambayo ina gharama kubwa, ambayo inasababisha au inachochea umaskini sana. Kwa hiyo actually kama wewe unaendesha biashara ya kukopesha na uko hapa, stop it. Lakini kama na wewe ulikuwa unakopa huko, yani acha kabisa. You can set up your own financial plan, financial, tuseme sio financial plan, tuseme financial wall, financial, yani vitu vya kukimbilia na sio kwenda kwa watu wengine ambao watakuchaji vitu vingi. Kwa hiyo mimi naitumia kwa ajili ya my emergency, na nikihitaji nakopa, na ninachokipendea ni kwamba mkopo sio kwamba wanatoa hela yangu kule wananipa from somewhere else, kwa hiyo nalazimika pia kuurudisha.
Ningekuwa nimeiweka mwenyewe ndani au kwenye account ambayo nina easy access, nisingerudisha, ningekuwa na struggle year on year on. Yeah. Kwa hiyo labda kwa maelezo ya haraka haraka ya Dhahabu account ndio hiyo. Like the details of different UTT portfolios. Now, when is the next session? Ameuliza Gloria. Next session, kwanza mtahitaji, okay, I'm typing my number hapa. Sijui kama wote you have my phone number. Na type my number hapa, my WhatsApp number. Lakini my calculator, let me type from here. 0755448289. So that's my number, okay? Kwa hiyo nadhani sijajua next session itakuwa lini, lakini tutaweza kuona kwanza nijue nini tunataka kujifunza zaidi. Kwa hiyo you need to let me know kwa wale ambao wana interest, wanataka kujifunza nini zaidi, ili tuanze sasa kwenda specifically kwenye hivyo vitu ambavyo mtu anahitaji kujifunza, yeah, and then tutaona ni lini tunaweza kuifanya. Lakini mimi mwenyewe pia I'll continue thinking kama kuna kitu nataka kukiongezea au nataka kuongelea kitu specifically hata tulichokiongelea lakini nataka kuingia deep zaidi, then I can arrange a session. Na as I did this time nitaipost tu kwenye my account. Kwa follow me on Instagram, kama uko Facebook you can follow me on Facebook. Kote huko natumia Edmund Munyagi. Instagram kwa urahisi utanipata kwa @ekmunyagi, lakini ukisearch Edmund Munyagi utanipata pia. Yeah, niko LinkedIn pia, kuna wengine nadhani wako hapa from LinkedIn pia, Edmund Munyagi. Anyway tu ukisearch Edmund Munyagi utanipata tu, kasoro hizi sijui Snapchat, TikTok, sijui hizo ndo sipo, lakini hizi zingine za maana maana hizi nipo, utanipata huko. Haya, just a quick one. Mfano na save 500,000 kwa mwezi for 20 years, nagundua baada ya miaka 20 inaweza close to 500 million. Huu ni mfano ambao umeufanya wewe mwenyewe, mimi sijaufanya, kwa hiyo I'm not sure kama ni kweli, but I can do it hapa quickly. Kwa mfano you have 0, 12%, 20 years, monthly 500,000. Okay. Yes, itakuwa una almost 500 million. Okay. Kwa hiyo it's a lot, it's a lot. So unaona hapo Mujae, yani it's a lot, it's a lot of money. Kwa sababu ukifikiria hiyo unaweka tu 500,000 yako 20 years una milioni 500. Sasa hebu fikiria wewe ukikaa bila kufanya hivi vitu after 20 years utakuwa na umri gani? Alafu what if usipokuwa na hiyo hela? What if ukawa nayo na bado umefanya vitu vingine? Okay? Yeah. Kwa lakini kuna opportunities zingine pia ambazo unaweza ukazifanya alafu ukapata even better. Dhahabu account wanatoa asilimia ngapi? Kama ulichelewa, niliongelea kwamba wakati unaweka emergency fund au uangalii interest hivyo, lakini Dhahabu account walikuwa wanatoa 5%. I think ni the same, mimi sifuatilii kwa sababu siweki kule kwa ajili ya interest, lakini nadhani ni 5%. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo unayopata, lakini don't go for, ukiwa unaongelea emergency you don't really look for asilimia kwa interest, wewe unaangalia tu sehemu ambayo itakuwa safe kwa hela yako, haitatoka kirahisi rahisi, lakini pia itakusaidia, itakuruhusu kuweza kutoa pale unapokuwa na emergency. Neyman anasema thanks Edmund, be blessed. Okay, sawa. Thank you very much brother. Thank you very much. Techno P701, hizo pesa unaweza chukua kuanzia muda gani au ndio ukiweka? Hiyo unachukua anytime. Yaani unachukua anytime. Kama UTT nadhani unawapa tu 10 working days, unakuwa ushapata hela yako. Kwa hiyo ukitaka hela leo unaenda nadhani kuna fomu unajaza pale, sijui unaandika na kabarua pale, basi unawapa within 10 days hela yako umeipata, unaendelea na maisha yako. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ni utabanwa hivyo. Okay. Sawa, tumalizie malizie hapa, naona tunaweza tukamaliza by saa 3:15 hapa. Tumeongeza dakika 15. Nilikuwa na plan tumalize saa 3 lakini tumeongeza dakika 15. But I believe and I hope mmejifunza, mmegain something. Sasa okay, cha kumalizia ni hichi. Problem ambayo naipataga na watu wengi ni we don't start taking action. Sawa, eh? Yani Yani we don't take action. Hiyo ndio shida. Utaatenda hapa leo, utasikiliza, tutafanya nyingine labda next month, you are still there, hujafanya chochote. Sasa mtu yoyote yule ambaye anataka kubadilisha maisha yake kesho, labda tu yani hela isiwepo, lakini yani kama hela ipo sawa, ndio tumepokea mishahara, si ndio? Wale ambao tumeajiriwa, Leo tarehe ngapi leo? Tarehe nzuri hizi, hizi ni tarehe nzuri hizi. Sidhani kama corona imeaffect mishahara. Kama imeaffect basi bahati mbaya, lakini yani ndo siku za hela hizi. Kwa hiyo chukua hela yako, itakuuma, lazima ya mwanzo itakuuma. Yaani jua hautakuja kuweka hela wakati haikuumi, itakuuma tu ya mwanzo, ile itakuwa shida. Na ndio maana unahitaji kuiweka sehemu ambayo ukishaiweka huwezi kuipata kirahisi. Kwa hiyo wewe anza kesho. Yaani kesho kama ni Dhahabu account, kesho pita branch ya karibu ya CRDB, fungua Dhahabu account, anza kuweka. Okay, kama unataka kuanza na UTT pia, ukitoka hapo pita UTT, weka. Mimi nakumbuka the day UTT wame launch bond fund, mtu alituma information, mimi nilikuwa natoka airport, natoka maeneo ya airport. Yaani alivyotuma tu ile information, nilikuwa sina plan ya kwenda mjini, lakini nikaenda straight ofisi za UTT, nikachukua form, nikajaza. Nilikuwa nasubiria hela yangu from somewhere, nikasubiri ile imeingia tu straight, nikaenda nikaideposit fast. Kwa take action. Kwenye action ndo kuna everything. Yeah, kwa take action. Okay. Ameongelea bond hapa sasa, sijui unaongelea bond fund au unaongelea bond zile za nani? Unaongelea government bonds eh? Yeah, government bonds ni nzuri, zina interest nzuri, lakini pia kuna technicalities zingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuendelee kujifunza. Kadri unavyojifunza kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe utaanza kuvi adjust kutokana na maisha yako na vile ambavyo wewe unahitaji kuvipata. Mimi the only thing with bonds ni kwamba bonds wanakupa interest twice a year, miezi sita sita. Kwa hiyo nikitaka kuicompound ile inabidi niichukue niende kuiweka somewhere else. Sasa hiyo sijajua, lakini I'm going to do government bonds in the near future, lakini hicho kitu kidogo ndo kinanipaga changamoto kidogo. Compound interest iko applicable kwenye accounts gani za UTT? Every UTT mfuko unatoa nani ya compound interest. Okay. Compound interest ni kitu ambacho tunahitaji kukielewa. Kwa hiyo Vivian, inabidi uisome zaidi, usikilize YouTube video, usome vitabu, read Google. Lakini compound interest maana yake ni moja tu kama nilivyoelezea mwanzo kwamba unaweka hela baada, alafu ile hela labda unapata interest baada ya kipindi fulani. Sasa unavyoenda kwenye kipindi kinachofuata wanakulipa interest kutokana na ile principal yako uliyoweka mwanzo na pamoja na hii interest ya kipindi cha kwanza. Kwa hata ukienda kwenye mfano kuna taasisi mimi nilikuwa naweka hizi fixed deposits. Kwa unafungua fixed deposit ya miezi mitatu, ikimachua tu pale, kwa labda kama wanakupa asilimia fulani, ikimachua tu pale wanaweza wakai roll over na wakakulipa interest kwenye ile principal ya mwanzo pamoja na ile interest uliyopata kwenye kipindi cha kwanza. Kwa Vivian, hebu endelea kuistudy study, angalia YouTube video, soma soma. Ukiwa na swali utaniuliza. I believe wewe una namba yangu, kwa unaweza ukanicheki tu. Okay, yeah. Kwa hiyo Nei anasema kusave mwanzo ni pagumu. Yes, ndio maana inabidi ujibane kweli kweli mwanzoni pale wakati unaanza, kwa sababu pale ndio pagumu. Ukishapaweza hapo baada ya muda, actually this is what I normally say. Unajua ubongo wa binadamu, unajua mimi I'm excited about hivi vitu, kwa hiyo msishangae nikiongea sana, ila tunamaliza sasa hivi. Ubongo wa binadamu uko wired ku feel joy pale unapospend. Ndio maana wadada hapa mkiwa na stress mnaenda shopping, you feel good. Yes, ukisha feel good hapo shida zote zimeshaisha, you have shopped. Kwa sababu ile kuna hormone inaitwa dopamine inakuwa release pale, you feel good. Sawa eh? Na wanaume nao tunayo, tukiwa na hela hapo tukanunua kitu chetu tunachokipenda, we feel good, stress hamna. Lakini sasa ukianza kusave itakuwa ngumu kwa sababu your brain haijawa wired ku feel joy ukispend, hadi ukisave. Lakini kadri unavyoanza kusave, unavyoona ile amount imekaa pale, yani utaanza taratibu tu wenyewe tu utaanza kujisikia vizuri pale ukisave. Kwa ukianza kujisikia vizuri hivyo ukisave, automatically sasa spending yako itakuwa imeanza kuwa controlled. Kwa hiyo it's a journey, it's a process. Ndio maana inabidi tujilazimishe kuanza ili tupite hicho kipindi and then twende kwenye kipindi kingine ambacho savings zinakuwa more important. Na ni muhimu sana kutumia percentage kwa sababu baadaye unaweza ukajikuta una save sana hata kunasahau kuishi.
Lakini kumbuka we must live as well. Kwa hiyo income inapanda, everything has to grow. Kama inashuka, everything has to go down. Sawa, eh? Yes, kwa hiyo naweza nikashare hivyo pia. Mshahara umeshatoka lakini COVID imeleta mikopo isiyo lazima bro. Okay? Yeah, okay, sawa. So cha msingi umejifunza, so kinachofuata ni kwenda kufanyia kazi, na hii mikopo tuiangalie sana, hii tuiangalie sana. Ukiweza ku reduce your expense, ukaweka emergency fund, ukasave kwa ajili ya nani ya your retirement, yani hautakuwa na shida shida hizi za kukopa kopa hii mikopo ambayo ina lazima, kwa sababu itakurudisha nyuma tu, itakurudisha tu nyuma. Unajua ukiupoteza mwaka isee upati tena, yani upati tena. Yaani leo kama una miaka yako 20 30 hapa isee, yani unawishi yani ungepata hii lesson, so lesson ukaanza kuimplement vitu tangu ukiwa na miaka 25. Kama una umri wa miaka 30 na kitu 40, wewe piga hesabu tangu umeanza kupata income ungekuwa unaweka 100,000 tu pembeni, and then ina compound, ungekuwa na shilingi ngapi sasa hivi? Ungekuwa unatamba mtaani, sio? Jamani, thank you very much, thank you very much. Naomba tuishie hapa. Mimi jamani, I'm so excited about hivi vitu vya finance. Nitatengeneza darasa jingine hivi karibuni. There are other things tunaweza tuka set up. I don't know how we are going to set them up. Today I did this for free for you guys, muweze kujifunza, kuelewa, fanyeni kazi. I don't know if I'm going to continue to do them for free kwa sababu almost the whole day leo niko na tangu jana actually naumiza kichwa changu about this kwa sababu I wanted it to be good. Umeona ya. Kwa hiyo I don't know nitaendelea nao vipi, whether it's going to be free huko kuendelea au tutalipia kidogo, I don't know, lakini just know all I want ni kila mtu hapa aweze kubadilisha financial situation zake. Kwa hiyo tufanye kazi, tuanze action hizi ili vitu viweze kubadilika. You have my number. Ukiwa na swali just let me know. Naweza nikawa busy nikashindwa kukujibu sana, lakini wewe nivumilie tu hivyo hivyo, especially kama watakuwa wengi wanauliza maswali, na maswali yenu pia ndio yatanifanya ni create another session pia. Nikiona ni mengi then ataniforce tu ni make another session hivyo. Kwa thank you very much, niwatakie na usiku mwema.